Dirishani, mtu mwingine wa mbele yako kakaa siti ya dirishani naye anatema mate nje, afu uko siti ya nyuma yake au ya tatu ya nne hivi, nawe umekaa dirishani, aidha kichwa kimetoka nje, unakuta gari kama anatembea akitema mate hivi, lazima kidogo na wewe atakufikia fikia kidogo siti ya nyuma ambayo wewe umekaa dirishani pia.
Mara shwa.
Hiyo nayo inakuwaga kero sana upande wangu kaka. Bwana Steve Biko, mwanaharakati mmoja tu wa kweli toka Mjikona Gongo la Mboto, niko pamoja na Mjini FM mwanzo mpaka mwisho.
Umetisha sana Steve Biko, mwanaharakati kweli kweli. Asiuombe huyu mwanamke asi mwenye mimba.
Maana atatema njia nzima.
Wewe hujui kumbe unatemea mate, unaangalia juu, unasema mbona mawingu kama hamna? Kumbe sio mawingu. Kuna mtu kule mbele. Tena afadhali hiyo bwana, kwenye hizi train hizi, train za mkoa, mtoto anataka kujisaidia.
Eh. Mm.
Ameenda pembeni pale, mama amempeleka chooni, choo kimejaa. Mtoto analalamika na mama anajua mtoto wake ikoje.
Mhm.
Anasema huyu bwana nikimwacha kidogo hapa atachafua suruali au kaptula, sio?
Sawa sawa.
Anachofanya ni kumweka mtoto dirishani.
Wacha.
Anaweka dirishani, haya achia, si mtoto wa kiume.
Acha. Eh.
Kwa hiyo kitu kinaenda nje ya dirisha.
Lazima kikurudie yeye.
Sasa kwa sababu ni treni, watu wengi wanashangaa shangaa wako huku.
Physics.
Wanashangaa mbona kama mvua hivi. Alafu mbona kama mvua ya moto?
I see.
Yaani walivyokuja kugundua kwamba oya, mbona hii aya. Alafu ile harufu yake na jinsi inavyonatanata ile.
Ah, bwana.
Watu wakalalamika, wakaanza kumsaka mtu. Nani huyo?
Walimpata?
Anafanya haja ndogo kwenye dirisha.
Walimpata?
Atajua huko huko.